Tutakapoingia kuomba, funika tu macho yako wakati natoa maelekezo haya. Tutakapoingia kuomba, ikitokea jirani yako nguvu ya Mungu imemwangusha hapo alipo, utamsaidia, muinue, mumtoe katikati ya viti huko, sio salama. Maeneo mengine wakati tunakunja kabisa viti, lakini watu kwa wengi tutachukua muda, tutatoa kule chini ya viti, tutamleta huku mbele, tutamweka mahali pazuri, mwache aendelee kububujika. Na ile timu ya wahudumu hapa, mna Roho Mtakatifu. Ukiona huyu ni pepo, unang'oa. Yule ambaye anabubujika katika Roho Mtakatifu, unamwacha aendelee kububujika. Ribo shantarabasaka. Inua mikono yako juu. Niombe mashemasi wawili au moja wakae kwenye mlango kule. Mara zingine tunashauri watu warudishie mlango. Wengine hata kalipuka pepo kataka kukimbia, anza kukimbizana na watu huko kwenda kumrudisha. Basi kwenye milango wawepo watumishi, kama hakuna haja ya kufunga, lakini wawepo watumishi wanaoangalia hapo. Na mtu asitoke na kitu cha mtu mwingine. Funika tu macho yako, elekeza macho yako kwa Bwana Yesu. Watu wa praise, shika mic, afu nitawaambia ni muda gani tutafanya nini. Hawa ni watu wako. Wale ambao mmeshajazwa na kunena kwa lugha mpya, Mungu atakupeleka kiwango kingine leo. Wale ambao bado, jiandae kwa mara ya kwanza utaingia. Yes. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Moto wako na ushuke sasa. Bwana Yesu, ubatize watu wako katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, ubatize watu wako Mfalme katika Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea sasa, kiti kwa kiti, mtu kwa mtu, kiti kwa kiti, mtu kwa mtu. Anza kupokea mahali ulipo. Anza kupokea mahali ulipo. Ninaisikia nguvu ya Mungu inapita. Ninaisikia nguvu ya Mungu inapita. Aha! Achia tu moyo wako wazi. Watu wanaanza kujazwa Roho Mtakatifu sahihi. Nisaidie kuweka mikono juu ya hawa mama wawili hapa. Raba kata raba sata raba baba. Raba baba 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 baba. Pokea! Riba yengerebo sekereba. Raba saka raba baba. Ikaraba yandarabo seke. Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anapita. Rama santo rorobosika. Riba baba baba yanda. Reba baba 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 baba. Reba baba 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 baba. Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anapita. Reba saka raba yanda raba. Rama saka raba saka. Rekeseke. Rikasaka. Kila mmoja inua sauti yako juu. Rikasekereba. Reba yanda raba sika. Raba.
Wewe na Bwana, Bwana na wewe, wewe na Bwana, Bwana na wewe. Usiangalie jirani yako, usiangalie jirani yako. Leo ni siku yako. Watu wanajazwa Roho, watu wanaponywa magonjwa, watu wanafunguliwa macho na masikio ya rohoni, watu wanapakwa mafuta kwa ajili ya utumishi, vifungo vinaondoka. Msaidie huyo, msaidie, msogeze huku. Riba santo robo bobo. Nafasi ipatikane hapo, wengine wapandishwe huku juu madhabahuni. Raka santa raba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Naomba unishikie kia hapo. Rikabakatarabayando. Rema santa raba karabayanda. Riba baba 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 yanda rabakai. Reba santo roko bozanta. Rikabakatarabayanda rabakai. Kuna jeshi la malaika liko mahali hapa sahihi kwenye ulimwengu wa roho. Ninasikia wakiimba, wakimwadhimisha Bwana, wakimwadhimisha Bwana, wakimwadhimisha Bwana mahali hapa. Oh, haleluya! Rama, nguvu ya Mungu juu yako. Ninaiachilia nguvu ya Mungu juu yako. Damu yake na sadaka Mwokozi, kwake Yesu nasimama. Kwa jina la Yesu, kwake Yesu nasimama. Ramasataraba ndiye mwamba. Kama hauna sababu ya msingi sana kukaa, ninaomba usimame, mtu wa Mungu. Shika mikono ya jirani yako huku na huku. Mziki ushuke kidogo tu. Rabokotakarabasanto. Shika mkono wa jirani yako kushoto na kulia. Inua juu hiyo mikono. Inua juu kabisa. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Mkiwa mmeshikana mikono hivyo, nguvu ya Mungu inaenda kupita kwa mara nyingine. Nguvu ya Mungu inaenda kupita. Mlivyounganisha mikono inaenda kupita kwa kuambukizana. Atakuwa akipita anagusa mtu kwa mtu, kiti kwa kiti, sawa sawa na kiu yako. Alisema, aliye na kiu na aje kwangu anywe. Na ndani ya Roho wa Bwana kupita. Ikitokea jirani yako ameangushwa, usimwache aendelee kukaa katikati ya viti. Utamuinua umlete huku mbele. Weka hiyo mikono juu kabisa. Mungu wangu, Baba yangu na Mwokozi wangu, hawa ni watoto wako, hawa ni watu wako. Saidia huyo muinue, mlete mara moja hapa. Hawa ni watoto wako Jehova, wewe ndio uliwaumba, na leo wako hapa wakutane na wewe Baba. Sasa Baba yangu, Mungu wangu uliye hai, ninakuomba. Naomba mtu akiwa anabubujika usimsumbue sana, mwache. Ramokosataraba. Baba yangu, ninakuomba moto wako ushuke, moto wako ushuke, Shuke sawasawa na kiu ya kila mmoja. Baba, nakuomba usimuache hata mmoja aliye na kiu, moto wako ushuke. Watu wa Mungu, ninauona moto wa Bwana ukishuka mahali hapa. Watu wanazamishwa, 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 wanazamishwa ndani ya moto, ndani ya moto, ndani ya moto. Wahudumu mnisaidie, ndani ya moto, ndani ya moto, ndani ya moto. Wainue hao watu katikati yenu, walete mbele. Moto, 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 moto wa Yesu Kristo. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Hapo ulipo, fire, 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 fire. Rababababa. Remasaka. Jirani yako akiondolewa, unganisha mkono na anayekufuatia. Usiachie huo mkono. Kuna nguvu inapita. Ninasema kuna nguvu inapita kama umeme, inapita kama umeme. Haya. Inua hiyo mikono juu. Kaa tayari, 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 kaa tayari. Kuna nguvu inapita. Saidia watu walete mbele mara moja. Mungu wangu, ninaiona, ninaiona nguvu isiyo ya kawaida, ninaiona. Rama Santo Robo, mlaze tu hapo huyu. Rama mama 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 mama. Usiachie mikono. Akiangusha jirani yako, unganisha na mwingine. Inua juu. Kuna wimbi lingine la nguvu ya Mungu linaenda kupita. Kuna wimbi lingine la nguvu ya Mungu linaenda kupita mahali hapa. Uwepo wa Bwana umefunika mahali hapa. Mfunike vizuri yule ana operation inapita. Roho wa Bwana yuko kazini. Oh yeah. Mandaraba santo rokosete. Raba baba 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 baba. Watu wa Mungu, wimbi lingine linakuja. Inua mikono hiyo juu. Bwana anatupenda. Watu wa Msange, mbingu zinatupenda. Muumba wa mbingu na nchi yuko pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Kiti kwa kiti, mtu kwa mtu, moto, moto, operation ya moto. Kuna watu huduma zenu zinapakwa mafuta mchana wa leo, zinapakwa mafuta na Roho wa Bwana mchana wa leo. Maagano mbalimbali kwenye mwili wako, kwenye familia yako, yaachie sahihi, yaachie sahihi, yaachie sahihi. Mizimu ya ukoo, roho za mababu, ziachie sahihi, ziachie sahihi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru. Mwekea mikono huyo bibi, kuna kitu kinavunjika kwenye maisha yake. Weka mikono juu yake, kemea kwa jina la Yesu. Ninasema na roho zote za maagano, roho za uonevu, hapo mlipo, operation ya Roho wa Bwana inapita, inapita, inapita. Operation ya Roho wa Bwana inapita. Mnaachia, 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 mnaachia maisha ya watu. Vimbe kwenye matumbo, Fibroid, tumors, cancer, ukimwi, sukari, ninaongea na nyie. Hepatitis, ninaongea na nyie. Presha ya kupanda, presha ya kushuka, ninaongea na nyie. Jisalimishe, jisalimishe, jisalimishe. Roho za laana, roho za ukoo, roho za balaa, unakata mtaji kwa sababu ya roho chafu. Ninaziangusha hizo ngome zote, ninaziangusha hizo ngome zote kwa jina la Yesu aliye hai. Ni wewe Bwana
Ni wewe
wa kuabudiwa,
ni wewe,
wewe Yahweh.
ni wewe wa kuabudiwa,
Asante Yesu, wa kupewa sifa.
wa kupewa sifa.
Ninaiachilia nguvu ya Mungu juu yako.
Ni wewe
Wa kupewa sifa, msaidie, na utukufu na heshima ni wewe. Wa kupewa sifa na heshima ni wewe. Weza ni wewe. Iko nguvu ya Mungu juu yako mama. Bwana Yesu, ninaachilia moto wako zaidi juu ya mama huyu. Jina la Yesu. Mwekee mikono. Kuna operation inatembea. Vunja, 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 vunja. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo. Kuanzia leo ninakuweka huru kabisa. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Uliniumba nikuabudu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu Yesu. Tumpe Yesu makofi ya shukurani. Tumpe Yesu makofi mazuri ya shukurani. Wangapi wamesikia baraka ya Bwana mchana wa leo? Hebu sema amina yenye nguvu kabisa. Sema amina yenye nguvu kabisa. Haleluya, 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 haleluya. Mama njoo hapa, mama njoo. Kuna nguvu ya Mungu iko juu yako. Inua mikono miwili juu. Mungu anabarikia maisha yako. Oh yes. Wewe uliyekuwa unaumwa, kagua mwili wako. Ulipokuwa unasikia maumivu, ulikuwa na uvimbe, ulikuwa na shida fulani, kagua, kagua, kagua. Fanya vile ambavyo ulikuwa huwezi kufanya. Asante Yesu. Kristo. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Asante. Mungu akutembelee. Unasikia tatizo, kama ni maumivu, kuna eneo unasikia kuna shida, na sasa hivi ukikagua hiyo shida huioni, unajisikia uko huru. Ulikuwa unaumwa homa, chochote unaumwa, sasa hivi ukikagua unaona hiyo tatizo halipo. Wangapi ulikuwa unaumwa sasa hivi unajisikia mzima kabisa? Nyosha mkono juu haraka mara moja. Amina. Inuka, njoo hapa mbele. Makofi kwa Bwana Yesu anapokuja. Ulikuwa unaumwa, sasa hivi unajisikia mzima kabisa baada tu ya kuingia kwenye maombi ya Roho Mtakatifu.
Ule ugonjwa hauoni tena. Naomba mtu mmoja atanisaidia kukalimani. Uko na shida kwenye mwili sasa hivi huisikii, haipo. Unasikia haipo.
Muntu nejolwe niwafoliwa ni aje.
Ulikuwa na maumivu sasa hivi hayapo. Ulikuwa una shida uvimbe umetoweka.
Muntu nejolwe wafoliwa ni aje hapa. Muntu wafoliwa nejolwe.
Nataka tusikie shuhuda chache. Baada ya hapa nitasema kinachofuata. Naomba tugeukie tuangalie watu kule hivi, na niombe tuitumie hiyo maiki. Utasema jina lako na tatizo ulilokuwa nalo. Mzee, mbona narudi?
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu.
Tunamsikia mpaka kule mwisho au tuongezewe sauti kidogo hapa?
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Mi binafsi namshukuru Mungu. Tangu semina ilivyoanza nilikuwepo. Nilimsikiliza Mungu. Alafu asubuhi nilikuwa najiandaa kuja kwenye ibada. Ghafla tu niliingia bafuni, nilivyokuwa naoga kichwa kilipasuka. Kilipopasuka nikamwambia mume wangu tu kidogo, mbona nimeoga alafu kichwa kimepasuka? Au huenda ni maji ya moto? Hakunijibu chochote, sijui alikuwa ananisikiliza, sikuwa kunisikiliza, sikujua. Nilipofika hapa kichwa kikaendelea kupasuka hivyo hivyo. Alafu mwezi wa 4 tarehe 13 nilifanyiwa operation. Hasa niliambiwa nyuzi zangu sio za kutolewa. Nilikuwa nikifanya kazi, yani labda ule uzi ukiachia, yani napata maumivu makali. Sasa pale wakati tunaomba, tumeanza kuomba, sijui nguvu gani, yani nilisikia ni nyuzi, yani mpaka nilishika nikaachia, nikahisi mshono umeachia.
Msaidie.
Yani operation ilipita kali, yani nahisi nyuzi zote zimekatika, yani zikakatika zikakatika, na hapa kichwani palipokuwa pameachia, yani kama kitu kikaziba kwa ghafla. Namshukuru Mungu sana.
Haleluya.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Na sasa hivi kwenye operation hakuna maumivu tena.
Hamna maumivu.
Yesu amefumua nyuzi yeye mwenyewe.
Amina.
Hebu nisikie kelele za watu wa mahali hapa. Ubarikiwe sana dada, hongera kwa muujiza huo.
Ni mubi wa nuru wahoire miaka mingi ni wuthari gwetona mitu nitwe mumubi.
Mwili wangu umekuwa na shida muda mrefu.
Alafu ma ibegeri nako ndiye iho babo nako ndiyo hedabo.
Bega langu hata ile kama nasikia mwasho nashindwa kujikuna.
Jungwe naja ni khebo naja na sikwa nangu ya Mungu jungwe na kora kabisa jungwe leo nenda bukuru baribu.
Nilipokaa pale baada ya kushikwa na nguvu ya Mungu nimepona kabisa mabega.
Ngumushukuru Mungu nijo waponia.
Na mshukuru Mungu kuniponya. Ringizia,
Lakini kwa sasa nimeona mguu umepona, natembea vizuri.
Tangia lini? Tangia lini uko nauma mama?
Mguu kuanzia siku nyingi na miaka kama miwili.
Miaka miwili mguu unauma. Uko naumia sehemu gani au wote?
Kuanzia hapa mpaka chini.
Wote mguu uko nauma miaka miwili. Hebu kanyaga sasa hivi. Hamna maumivu kabisa.
Hamna maumivu kabisa.
Watu wa Msange, makofi kwa Yesu Kristo. Hongera sana mama. Na wewe pia naomba baada ya ibada tuchukue ushuhuda wako tukamshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi tangu jana niliona maumivu ghafla mgongoni. Nilipoenda kwenye biashara yangu, nafanya biashara kwenye mboga mboga, nikashindwa kukaa kwenye kiti.
Naomba watumishi kama wawili mniwasumbue, huyu mama awekewe mikono hapa afunguliwe.
Nilipokaa kwenye kiti nikashindwa kutembea.
Huyu mama.
Jioni ni wakati wa kwenda nyumbani nashindwa kutembea. Nilipolala pia nikashindwa. Asubuhi nilipokuja tu kwenye ibada nikashindwa kukaa kwenye kiti, mgongo ulikuwa unauma. Mtumishi wa Mungu aliposema tuombe Mungu tuanze kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu tuweke huru, nikamwambia Mungu kupita mgongoni mwangu, naomba uniponye leo hii. Nilipoendelea kuomba nikaona maumivu yote yameisha.
Uko huru kabisa. Weka mikono miwili juu, mpe Yesu makofi yake tafadhali. Naomba tumsikie bibi hapo. Naomba sogea huko kidogo ya.
Mimi Nyaturu.
Ni ugonjwa lwaja mariko mingi alikuli cha miaka 11, miaka 11 usumbua kichwa,
Anasema amekuwa na kuumwa kichwa miaka 11.
kichwa inaumwa na kichwa.
Anaumwa kichwa na tumbo. Igiri yake nyaruruhe. Ale.
Nali.
Ah, ale, ale, ale. Aha. Neja warombe watu ni adwela. Ah. Irwela folana mba da folana mba yiki. Wanya huu irwela kwela jorombewa. Afolana bali ki. Anasema kichwa baada ya maombi kimepona. Ah. Amina, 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 amina.
Kuna watu waliniona walisema wana ushuhuda, naomba wafike hapa haraka.
Wapendwa. Kwa hiyo mi pia namshukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa naumwa muda mrefu kidogo, nimekula masindano ya kutosha kwenye mikono. Usiku nililala nikaota kwamba mkono wangu nimefanyiwa operation, kuna kitu kinatoka kama nyoka. Kwa hiyo yale maumivu naamini sasa hivi hayapo.
Mkono gani huo?
Mkono wa kulia.
Mkono wa kulia kuna shida ya maumivu.
Nilikuwa na maumivu makali, maana ulikula masindano ya kutosha ya kwenye mishipa.
Sindano
Nilikuwa naumwa mara kwa mara, huaga napigwa sindano sana. Lakini kwa sasa hivi usiku nilionyeshwa kwamba ni kama nafanyiwa operation, kuna kitu kinatoka kama nyoka. Lakini sasa hivi naamini Mungu ameniponya, nimefanyiwa operation hiyo hayapo.
Hayo maumivu hayapo kabisa sasa hivi. Hebu mpe Yesu makofi mazuri sana.